Rejea, hii ni Chill na Sky. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, mgeni wangu ni Pasha. Pasha, nilizungumza na MB Dogg.
Yeah.
Miongoni mwa vitu ambavyo vinamuuma mpaka leo ni kuona kwamba nyimbo zake zilizofanya vizuri, Latifa, Siliniambia na nini, zipo zimewekwa katika platforms hizi, YouTube, sijui iTunes na kwingine, lakini yeye hanufaiki kwa chochote.
Yeah. Mm. Yeah. Yeah. Mm.
Na wewe katika kuziangalia nyimbo zako za zamani, nyingi zimesambaa kwenye channel za watu wengine.
Yeah. Yeah.
Kwenye channel yako umejaribu kuziweka, lakini tayari haziendi kwa sababu tayari ziko sehemu nyingine.
Lakini yeah, hazini yeah. Yeah, okay.
Hiyo inakupa feeling gani?
Hii kwanza ina kichekesho fulani kwa sababu sasa hivi ndo tunajua hizi si mambo kuweka YouTube si wapi wapi kwamba ni zinatija kwetu, lakini zamani ilikuwa ni kwamba mimi nakuja na kuomba Sky, oya niwekee, tukawa tunaenda wapi, si Bongo 5, si tunaenda wapi, tunawaambia kina DJ Choka pandisha ili tupate watu wapate kuweza kuziona.
Okay. Bongo 5, yeah. Sure. Kabisa kabisa.
Kwa hiyo tulikuwa tumeamua sisi wenyewe hicho kitu.
Kabisa kabisa.
Umenipata? Kwa hiyo mabadiliko yaliyokuja sasa hivi tumeona kwamba kumbe hii kitu inaweza kuingiza pesa kupitia huko, kwa sababu tulikuwa hatuna hayo mawazo.
Yeah.
Kwa hiyo yeye kama analalamika ni sawa, anasikitika, hata mimi pia nasikitika, japokuwa imetusaidia sana kusambaza muziki wetu kwetu, kwa sababu kwa mfano kama uko Ulaya uko watu kwenda kufanya show sehemu tofauti tofauti.
Yeah.
Mimi Dogo ashaenda nje mara kibao kufanya show. Alikuwa anaendaje? Kwa sababu watu walikuwa wanaenda YouTube wanaangalia ngoma zipo, kumbe Dogo yenyewe ndio hapo, watu wanasambaziana, umenipata? Yes, anapata deal kibao. Kwa sababu sehemu nyingi zilikuwa radio hakuna, lakini mtu anaweza kaingia kwenye mtandao akaingia akacheki ngoma nini fresh safi. Unapata. Kwa hiyo kama anataka apate pesa sasa, angalie namna nyingine ya kufanya kupitia kwenye mitandao hiyo. Hata hizo nyimbo zake anaweza akafanya hata live, unapata, akazipiga gita kaimba, hata nyimbo zake nzuri sana Dogi.
Yeah.
Sasa hata mtu akampiga gita vizuri au akafanya labda session za studio kama na rekodi, akapata pesa kupitia zile zile nyimbo. Yeah, huwezi kukaa ukategemea tu njia moja, viko vitu vingi vya kufanya. Yes.
Okay.
Lakini kiukweli nyimbo zetu zimesambaa kwenye mitandao, lakini asilimia kubwa watu hawajanufaika. Asilimia kubwa wasanii wote, naweza kusema wote wa zamani, hakuna mtu ambaye amenufaika na hiyo mitandao.
Oh.
Zaidi ya tu kwamba iliweza kumtangaza akapata shows.
Oh, yeah. Kwa sababu zamani source kubwa haikuwa huko, ilikuwa ni watu wanijue, nipate show easy kabisa.
Yeah. Yani pate show, hivyo, yani nipekee albamu yangu kwa Muhindi.
Oh, yeah.
Yaani ndio ilikuwa ndoto ya kila mtu, na record ngoma zangu fresh, albamu kwa Muhindi, mchele wangu mfukoni, maisha yanaendelea, unasubiri show.
Okay.
Yeah.
Kuna wakati ulikuwa na ushikaji wa karibu sana na H Baba, mkatengeneza nyimbo kadhaa na mlikuwa kama mapacha hivi.
Yeah. Yeah.
Huo ushikaji uliishia wapi?
H Baba kiukweli kwanza ni mtu ambaye katika maisha yangu ame play part kubwa sana sana sana, na respect.
Ah.
Na ushikaji wetu haujafa. Ushikaji upo, lakini si kama zamani, kwa sababu ushikaji ulikuja kupungua yeye alivyokuwa ameoa, kwa maana sasa mishemishe zetu za zamani zile inakuwa si kama mwanzo.
Okay. Oh.
Lakini pia alikuwa anafanya kazi na QS Monda, kwa hiyo management yake kuna taratibu ambazo alikuwa wamwekea za kufanya kazi. Sasa zamani ilikuwa tunakaa tunapiga story au tuna vibe, mwanangu tuanze kwa Alan Mapigo tukafanye kitu, tunatoka tunaenda tunarekodi. Lakini sasa ukishakuwa chini ya usimamizi, kuna namna yao ambazo wao wanapanga jinsi ya kufanya kazi. Kwa hiyo hiyo kidogo ikatuweka mbali mimi na yeye. Lakini bado washikaji napiga story. Na huyu mshikaji ilitokeaga tu. Ilitokeaga mimi nilivyokuwa nimetoka zangu Mtwara nimekuja hapa, yeye ndo alikuwa amefanya ile ngoma ya ile bubu ndio inafanya poa. Baadaye akawa anafanya ngoma Poteza na Badaisi. Nikakutana naye Metro Studio. Yes, siku naenda kurekodi wimbo wangu namuimbia. Kufika pale, unajua zamani ukifika mkuta wasanii kama hivyo kwa 10 10 na ngapi, nipe mistari. Unajua mnachangamshana hizo, yes. Kwa hiyo wewe dogo unakuja kurekodi wimbo gani bwana?
Okay.
Yeah, ndio nikaimba hiyo huo wimbo. Na nakumbuka usiku alikuwepo jamaa mmoja anaitwa nani, aliimba nini ile Tsunami, Tsunami si kama huo. Kuna mmoja kwa Tsunami, Tsunami, jamaa mmoja anaitwa nani si msanii wa siku nyingi.
Uh-huh.
Alikuwa Banana Zorro, alikuwepo H Baba. Kwa nilifika pale, yes, nilianza kuimba pale kidogo, H Baba, wewe jamaa wewe noma sana.
Lakini wale wengine akina Banana nao wakasema, dogo mbona unazingua hivi? Sio hauko poa. Yawezekana kweli nilikuwa siko poa kwa sababu nilikuwa sijaiva kama nilivyoiva sasa hivi. Lakini Shibaba mimi napenda kumuita H Mdingi.
H Mdingi, yeah.
H Mdingi, yes, akawa ameona wewe jamani noma. So kutokea pale yeye ndo akanipa namba yake ya simu. Mimi nilikuwa hata simu sina. Wewe mwanangu chukua namba ya simu utanitafuta. Nikaingia ndani nikafanya beat nikatoka zangu. Baadaye ndo nikamcheki. Wewe nakuwa ya bwana nibuka ghetto makumbusho. Nilikuwa na kama Magomeni kipindi hicho. Kwa hiyo tukaenda pale, wakati ndo alikuwa anamalizia albamu yake. Kwa hiyo tukasaidiana kutunga baadhi ya nyimbo nyingi, zile route za studio tunaenda pamoja, bwana ikiweka yaka weka hapa, umenipata, yes, tunakaa tunatengeneza vitu. Kwa hiyo ndo ushikaji ukawa, yeah, ukawa hivyo. Yes, kwa hiyo yes, kwa hiyo ni mtu ambaye kwanza hata sijai hata kugombana naye hata siku moja.
Kumbe ulianza zamani sana.
Hata siku moja.
Ah, okay.
Yes, na ana moyo fulani, yani ana moyo mzuri sana kwa sababu kwa kipindi kile unajua msanii ukipita kila sehemu unanata, watu wanaona msanii babu kubwa. Unajua tofauti na saizi, saizi unajua msanii unachukuliwa poa. Saizi wasanii bongo wanachukuliwa poa sana.
Kweli eh?
Ya kabisa. Kwa sababu zamani msanii akipita yani watu si msanii kweli kafika sehemu.
Mm.
Lakini
Mbona kama sasa hivi wasanii ndio kama wana vibe zaidi?
wako wachache. Yani hiyo wachache sasa tutahesabu wasanii 1 2 3.
Ah, okay.
Lakini zamani ilikuwa msanii ni mtu ambaye yes.
Mm.
Saizi kizazi cha saizi watu wanachukuliana poa sana.
Mhm.
Kitu unachovaa msanii, mimi kesho naweza kaenda Kariakoo nikivaa hicho hicho.
Oh yeah.
Kivaa cheni fulani nimeweza kuvaa hiyo. Hiyo kwa nachukulia kawaida tu. Lakini zamani ni msanii kama kitu fulani watu mnahangaika.
Mm.
Yes. Kwa hiyo kwa kipindi kile kusema kweli alitokea tu kunikubali na mimi nikamkubali, tukawa washikaji, tukafanya vitu vingi. Yes, na mashabiki wanahitaji sana mimi na H Baba tufanye kazi sana sana.
Kweli kweli kabisa.
Yes, hata nikiposti vitu kwenye Instagram wapi watu, bwana rusheni ile nani na H Baba mfanye kazi pamoja. Na mmoja namchekigi mara nyingi, wewe mwanangu watu wanataka tufanye kitu. Basi poa. Sasa mara nyingi sasa anaishi nani Mwanza.
Mm.
Bwana anakuja da, nikija da tuchekiane. Kona zinakuwa nyingi, kila mtu anakuwa na mishemishe zake, yes. Lakini na imani ipo siku tutarudi, tutafanya tena, yes, yeah.
Okay, nitafanya tena. Aha.
Yeah.
Pasha, mtu yeyote akiambiwa hebu nitajie wasanii kutoka Mtwara unaowafahamu, wewe na Harmonize ni watu ambao watu wanawafikiria haraka sana.
Yeah. Yeah.
Harmonize ni kizazi kilichokuja baadaye, na of course swali la kwamba vipi na Harmonize, mbona mfanye kitu ni ambalo hauwezi ukaliepuka katika kila mahojiano.
Ndio. Yeah.
Na sisi kwenye platform hii vile vile tungependa kujua huyu mdogo wako huyu, wewe hutaki kupita kwenye upepo wake, maanake Konde Gang na jeshi kama vile kijiji kinamuelewa. Naamini amefika sehemu nzuri sana.
Yeah, okay.
Mm.
Watu wengi wakiulizaga hilo swali wanajaribu kutaka kuangalia yani kama tuna, yani kama kushindanisha fulani.
Kweli.
Mimi nimefanya muziki muda mrefu. Yes, yeye naweza nisiwe mkubwa lakini nianza zamani.
Yeah.
Inawezekana yeye alikuwa yuko huko kabisa. Alikuwa ananisikiliza. Yawezekana vitu vingi amejifunza kutoka kwangu.
Mm.
Lakini pia mimi nimeanza kusikika 2006. Harmonize mwaka gani ameanza kusikika?
Ni tuseme miaka kama
Kama 2015, 14, kitu kama hicho.
yeah.
Yes. Kwa hiyo pana kama miaka 7 hivi 8 hivi
Mm.
mimi nafanya game, lakini pia napeperusha bendera ya Mtwara. Nimewaheshimisha watu wa Mtwara, wametembea kifua mbele kwa sababu yangu.
Mm.
Hiyo kitu haiwezi kusahaulika.
Kabisa.
Yaani sawa sawa mambo aliyofanya Nyerere, sawa, na mambo aliyofanya Magufuli, mtu aje kusema mbona Nyerere hakujenga mabarabara juu na chini, lakini amejenga misingi mizuri sana.
Mm. Mm. Kabisa.
Umenipata? Amefanya vitu vikubwa, haiwezi kumfutia heshima yake. Au sio bwana?
Mm.
Yes. Au leo tuseme labda Young Lunya ana rap vizuri na ana mashabiki wengi sasa hivi, haimaanishi kwamba Chidi Benz au kama Professor J useme hamna kitu.
Alafu mdharau Chidi Benz. Yeah.
Umeona kitu kama hicho.
Mm.
So mimi nitaendelea kubaki na heshima yangu kwa yale niliyoyafanya, tena makubwa sana.
Mm.
Na isitoshe bado nafanya muziki.
Kabisa.
Yes, bado ni mwanamuziki na sijaacha muziki. Kwa hiyo hata kesho naweza tukaamka nikawa nimefanya vitu vikubwa zaidi kuliko hata wanavyoviona anafanya Harmonize sasa hivi.
Mm.
Umenipata?
Yeah.
Yeye bado ataendelea kuwa mdogo wangu, vitu vingi amejifunza kutoka kwangu, Yes, na yeye pia katika muziki unajua yani mimi naweza nikajifunza kitu kutoka kwako na yeye akajifunza kitu kutoka kwangu. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba watu wasichukulie kama mimi labda na chuki na yeye au na vipi. Mimi sina agano naye kabisa.
Yeah. Okay.
Na hata kwenye baadhi ya hafla zake ashanialikaga. Yes. Hata alikuwa anazindua nani EP yake nani Country Boy, aliniita, akanipa kadi kwa heshima, nikaenda. Ashanitaga baadhi ya show zake mara mbili tatu, lakini tunashindana tu vipengele viwili vitatu. Kwa sababu mimi mwenyewe na taratibu zangu, ndio kiniita kwenye show, kuna mambo yangu ambayo nataka, kwa hiyo mtu kama akishindwa ndio hivyo. So lakini yeah, hakuna shida. Hakuna shida kabisa. Yes.
Yaani kwa maelezo unaonipa Pasha na kuona kwamba ni ngumu sana wewe kusema kumwambia Harmonize bwana mdogo tufanye jambo. Unaweza ukafanya hivyo?
Nishawahi kumwona.
Ushawahi? Ikawaje sasa?
Ilikuwa ametoka WCB mwaka gani? Mwaka juzi?
Miaka miwili sasa, sio muda mrefu sana.
2019 mwishoni nadhani.
Yeah. Okay.
Kama si mwezi wa 10 alitokaga. Nilishawahi kumcheki.
Mm.
Nilimcheki, oya inakuaje? Yeah, fresh brother hivi. Yes, kuna kitu hapa nikamtumia.
Mm.
Basi fresh poa nini na nini nini. Alikuwa na safari ya kwenda wapi? Si Nigeria, sio anaenda wapi? Yes.
Uh-huh.
Basi so kutokea pale ikawa kona kona zimekuwa nyingi, umeona.
Oh. Okay.
Lakini mimi ni muelewa. Siwezi kasema amekataa kufanya kazi na mimi, hapana.
Yeah. Okay.
Hakunipa jibu la kwamba okay sihitaji au labda rekebisha hiki au nahitaji tufanye, nipe muda.
Mm.
Hapana, ilikuwa tu imepotea hivyo yani. Lakini wakati ule nilikuwa nimeona alikuwa amekuwa na mambo mengi kwa sababu ndio kipindi anatoka WCB, so nikaamua nikajiongeza, nikaona labda management mpya yake ambayo anafanya kazi labda wana taratibu zao zingine tofauti na mwanzo, so nikaipotezea hivyo.
Ah.
Yes, lakini watu wengi wanataka tufanye kitu mimi na Harmonize. Mimi ni mfanya biashara muziki, na kama mashabiki wanahitaji kitu, yes, tunaweza tukafanya.
Mm.
Yeah.
Unadhani kwa reaction ama mapokeo kama haya ndio yanawafanya wasanii wenye level kama yako, watu waliowahi kufanya vizuri zamani, wasio wanapenda sana kuwaambia vijana wa leo, kwa sababu kama inakukata hivi, mimi ni mbona nimejishusha, nimemwambia bwana mdogo hivi, afu kama chenga nyingi. Unadhani hiyo ndio inafanya, au kwa mfano hata wewe nadhani imekufundisha kitu kwamba rather just chill yani, au
Ni kweli ina kidogo ina
kama unajuta hivi singemwambia bwana.
yeah. Hapana. Hapana. Nikasema kama anajuta, hapana. Sasa hivi tofauti na zamani. Unajua sasa hivi, zamani mimi nilikuwa naweza kumpigia simu labda msanii fulani kwa sababu ana uwezo wa kufanya kile kitu.
Eh. Mm.
Umenipata? Najua huyu tukifanya kazi mimi na yeye itakuwa nzuri, itapendeza, watu watafurahia. Lakini sasa hivi mimi wewe kama sio rafiki yangu, umenipata, sio mshikaji wangu, hata kama unafanya poa nitakukunjia.
Mm.
Siwezi nikasema okay, Sky ana uwezo mzuri na mimi ninachokifanya tukiweka pamoja hii combination itakuwa hatari sana.
Kweli, kweli kabisa. Mm.
Na kufuata tunafanya kazi. Umenipata? Lakini sasa hizi mtu anaweza akaja akakuvimbia. Umenipata? Anajua kabisa wewe ni mkali.
Eh.
Umenipata? Lakini mtu anakuvimbia bwana hivi na hivi na hivi. Umeelewa? Kwa hiyo labda mtu awe rafiki yako wa karibu, mshikaji nini. Umenipata? Au labda ana maslahi na wewe, kama labda mko chini ya management moja, vitu kama hivyo.
Yeah.
Umenipata? Au mtu anajua labda kwa mfano kama saizi kuna mashow makubwa makubwa mengi, mtu anajua bwana mimi huyu bwana nitakuwa naulika kwenye show zangu, umenipata? Hata yeye atafanya ngoma naye. Na ndio maana unakuta hata hizi nyimbo ambazo wanashirikiana saizi, yaani kama kuna ka timu fulani, cycle moja.
Yani ziko kwenye cycle moja. Yani kuna collab ambao huitarajii kuisikia.
Yeah.
Labda tuseme Marioo featuring Rayvanny.
Yeah. Umenipata?
Yani unaona, yani inaweza ikatokea, lakini sio kitu ambacho kinatokea mara kwa mara.
Yeah. Kabisa. Sasa umeona watu wanatamani iwe hivyo, lakini sasa kwa sababu utimu umekuja kuingia hapo kati, mambo kidogo yamekuwa tofauti.
Yeah. Mm. Mm.
Yes.
Oh, okay. So sasa hivi unapata inspiration wapi? Unasikiliza mziki wa ndani zaidi ama wa nje zaidi?
Sasa muziki wenyewe sasa unazingua.
Ah.
Sasa unazingua kwa sababu
Yeah.
Unaweza kuona mtu yuko kwenye chat lakini si kwa sababu tu ya muziki mzuri, vitu vingine kabisa vya nje. Yaani labda nikupe tu mfano mdogo. Msanii kama Darasa wakati anavuma na ile nini si muziki nini ile, tofauti na saizi jinsi ilivyokuwa.
Yeah. Muziki. Yeah.
Sasa unakuta si kwamba anatoa nyimbo mbaya, nyimbo zake ni nzuri, lakini hajaweka vitu vyake vingine kumix kwenye, yani sio nisemaje, wako watu wanapata umaarufu hapo Bongo, wanazungumzwa kila siku, hawafanyi sanaa.
Yaani hana content.
Yes, ehe.
Content ya kafanya hili, kafanya lile, kanunua hiki.
Ehe. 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 Sasa yani, na ndio maana hata leo Pasha akisema okay, kuanzia kesho naanza michezo hii wanaoifanya ndugu zetu,
Faster mwanangu.
dakika mbili tunarudi mjini, mbona tu narudi tu mjini fresh tena, hata bila hata wimbo, bila hata wimbo.
Yeah. Kabisa, hiyo sikubishi.
Umenipata? Yes. Kwani nikupe tu mfano mdogo. Dudu Baya watu walimsahau miaka mingapi?
Muda mrefu sana.
Lakini alivyokuwa na bla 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 imekuwaje?
Akaanza kuongea ongea nini.
Tena bila hata akawa anapiga mashow kama kawaida kila siku kwenye mitandaoni watu wanamzungumza.
Yes, akawa relevant kabisa kabisa.
Yes. Kwa hiyo vitu vimekuwa hivyo, umenipata? Sio lazima uimbe manyimbo sana na hivi na hivi, hapana. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba siwezi kusema ninamsikiza msanii gani au ni vipi. Mimi ngoma yote ninayokutana nayo tu mimi naisikiza, sina chaguo. Ikiwa singeli fresh nasikiliza, ikiwa ngoma hip hop nitasikiliza, nategemea na feeling gani yes, kwa wakati huo.
Okay.
Unanipata? Yes, haimaanishi kwamba labda msanii ambaye kwenye chat saa hizi ndio nitakuwa namsikiliza. Hapana. Yeah.
Na uko studio na rekodi ama hauna vibe?
Na nyimbo nyingi sana.
Mpya hizo eh?
Na sijatoka.
Ah, okay.
Yes, na sijatoka kwa sababu na sijazitoa. Washikaji zangu huwaga nalaumu sana. Pasha bwana acheze ngoma, achia au unazingua bwana. Kwa sababu wanataka kuniona niko sehemu fulani. Lakini mimi mwenyewe na mipango yangu. Kwa sababu gani? Kama sijajiandaa vizuri kuhusiana kuingia kwenye game kwa sasa hivi, ni bora hizo nyimbo nisizitoe sadaka au kuzitupa tu, bora nikae nazo kwa sababu haziozi. Alafu aina ya muziki ninayofanya mimi ni muziki ambao unaishi. Leo kusikiza Idaa, kusikiza Niso, bado ni ya moto kabisa, ni mpya kabisa na inakupa vibe la kutosha. Kwa hiyo hata nyimbo zangu ambazo nimezifanya ziko zingine zina miaka 4 nyuma, ziko zingine za mwaka mmoja, zina miaka 2, niko nazo ndani.
Kweli.
Vitu vyangu tu vile vitatu nikishaweka kwenye njia yangu ninayotaka, nikisema navitoa, watu watafurahia. Kwa hiyo ni bora nibaki nazo. Umenipata? Nikiamua kuja kuachia watu wafurahi. Yes.
Uko comfortable na kama Pasha kwamba it's all good?
No, hapana, siko comfortable. Nakuwaje comfortable? Unajua maisha ya umaarufu ni maisha mazuri sana, matamu sana. Yes, ni kama ulevi. Yes, yeah, maisha unajua unafika sehemu unakaribishwa kiti.
Ah, kabisa.
Unafika sehemu watu wanataka kupiga picha na wewe. Unafika sehemu unapewa kipaumbele katika huduma fulani. Unafika sehemu mtu anakupa tu pesa kwa sababu anakupenda, watu wanakuchangamkia.
Yeah.
Ule wadhifa fulani. So inapofikia hatua yale mambo kidogo yanapungua. Ndio maana unakuta ndugu zetu wale wengine unakuta mtu anakuwa anaingia labda kwenye madawa au anakuwa mlevi tu hivi, unajua.
Oh, yeah.
Yes, kwa hiyo kiukweli siko comfortable.
Okay.
Yes, kwa sababu bado na ndoto nyingi na hizo ndoto kuzitimiza nyingi kupitia kwenye muziki wangu. Yes, yani muziki ufanye kitu fulani nitengeneze vitu vingine. Yes, kwa hiyo kiukweli siko comfortable. Yeah.
Oh, yeah. Umeshawahi kupigwa na stress kwa sababu mziki haufanyi vizuri?
Hapana. Hapana. Sijawahi kupigwa na stress kwa sababu muziki haufanyi vizuri. Hapana.
I think kwa sababu ulikuwa na plan B ya haraka sana, kwamba ulipoona tu kwamba album haifanyi vizuri ukasema no, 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 hebu nifanye kitu kingine tena.
Yeah. Yes, kwa maana muziki kuja kukataa, niwe na yes, naenda pa kushika.
Oh yes, tayari una kitu kingine.
Yes, kwa hiyo sijawahi kupigwa stress na kwa sababu ya muziki.
Yeah.
Kwa sababu mimi huwa naweza kusema huwa nakubaliana na hali.
Oh, okay.
Umenipata? Nilikuwa sijulikani, nilikuwa sisikiki, hakuna anayenijua, sikuwa chochote. Lakini Mungu mwenyewe akaamua niwe mtu fulani. Umenipata? Nikakubalika, nikapokelewa. Kwa hiyo cha kushukuru ni kwamba si kwamba natoa muziki raia hawaitaki. Hapana. Mimi mwenyewe tu nimesimama kwa mambo yangu mwenyewe binafsi. Kwa maana kwamba vitu vyangu nikishaweka vizuri, nikisema naachia kazi, watu watazipokea na watu wananihitaji sana. Yaani hizo ni kelele nyingi sana.
Kabisa.
Pasha rudi kwenye game, Pasha rudi kwenye game.
Yeah.
Yes, na naweza kurudi kwenye game, niko vizuri tu.
Okay.
Niko vizuri tena sana tu.
Tena zaidi ya mwanzo. Yes, lakini inshallah siku nitarudi. Yes, watu watafurahi. Yeah.
Maisha binafsi kidogo Pasha.
Yeah.
Umri umeenda.
Yeah.
Una familia, watoto au nini? Upande huo ukoje?
Japokuwa mimi mambo yangu mengi sana nayaficha, na inanisaidia sana nikificha vitu vyangu kwa sababu nakuwa niko huru.
Okay.
Watu hawaniingilii kwenye njia zangu. Yeah.
Okay.
Ila na familia, yes, na watoto, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Okay.
Yeah.
Wangapi?
Wawili.
Oh, nice.
Yeah.
Nice, nice. Nimependa kwamba hiyo maisha binafsi kidogo yako private, au sio?
Yeah. Yeah. Yeah.
Cha mwisho kabisa, ungependa kuambia nini die fans wa Pasha?
Mimi nachotaka niwaambie kitu kimoja. Kiukweli wasanii tunapitia mazingira magumu sana. Yes. Mazingira magumu ya ufanyaji kazi. Yes, kwa maana tunakutana na changamoto nyingi sana. Yaani usione leo Inspector Haroun umsikii, si hataki, anataka. Usione msanii fulani umsikii, si hataki, anataka sana tu. Lakini tunakutana na vizingiti vingi hapa katikati ambavyo wengine vinawafanya wanakata tamaa.
Yeah. Kweli kabisa.
Nashukuru Mungu mimi napiga show mpaka leo, naitwa sehemu naenda nafanya show na hivi na hivi na hivi. Japokuwa sina ngoma mpya kwa muda mrefu. Lakini wengi wanakata tamaa. Unapata. Mashabiki mimi nachoambia tu watupe support. Watupe support kwa sababu tunapitia changamoto nyingi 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 sana. Yes. Tena hasa sasa hivi.
Sasa hivi mzee, it's even worse.
Yeah. Yaani imekuwa mbaya zaidi. Yaani game imekuwa mbaya zaidi. Yaani wewe kama hauko kwa fulani basi huwezi.
Yeah. Kweli hamna mtu anayekujali.
Alafu na mbaya zaidi sisi ambao tulitangulia mwanzo ndo tunaweza kusema tuna bahati mbaya kwa sababu mtu anaweza akataka kuja kuwekeza kwako. Lakini anaona huyu Pasha shaka muda mrefu kwenye game, ana uzoefu, anajua vitu vingi, sina cha kumdanganya.
Yeah.
Umenipata? Anaona ngoja nitafute mtu ambaye hajui vitu, nichume kupitia yeye.
Mtafute bwana mdogo tu hapa. Kweli kabisa.
Na ndio maana unakuta wasanii si kwamba sio wakali, ni wakali wasanii wapo na wanapendwa na wana mashabiki wao mpaka leo, wasanii wa zamani, lakini hauoni wanapata wadau wa kuweza kuwekeza pesa kufanya kwao, kufanya mziki mkubwa, kufanya biashara kubwa mziki zaidi ya mwanzo. Kwa nini? Wanaona kabisa tukiingia pale hao wanajua vitu vingi wanataka sehemu za kwenda kufanya.
Oh yeah.
Yes, kuchuma kwa watu ambao hawajui kitu. Kwa hiyo kiukweli ni kwamba nachoweza kuambia mashabiki, Pasha nipo kwenye game kama kawaida, sijaacha. Naendelea kurekodi kama kawaida. Mitego yangu ikaa vizuri tu, watu watanisikia.
Okay.
Yeah, wasio na wasiwasi. Yeah.
Na ukitaka kumfuatilia Pasha Instagram, jina lako ni Pasha Mtepa, sio?
Yeah, Pasha Mtepa.
Hivyo.
Yeah, hiyo Pasha Mtepa huko Twitter, Instagram wapi, Facebook wapi.
Ndio jina lako kabisa au Mtepa ni?
Mtepa ndio lenyewe sasa la wazee. Yes, hii Pasha hii ndio la kisanii sasa, la kujichomeka.
Ah. Majina yako ya shule kabisa ni nani?
Naitwa Haji Salum Mtepa. Yeah, Haji Salum Mtepa.
Oh. Hiyo Pasha ilikujaje?
Hii Pasha ilikuja hii kwetu babangu mimi Muislamu sana. Mungu amlaze mahali pema.
Okay.
Kwa hiyo sasa alikuwa na madrasa nyumbani. Umenipata eh? Kwa hiyo ilikuwa kujionesha kama wewe msanii. Yaani katika jamii pale ilikuwa inaonekana mtoto anaonekana ashaharibika, ushamkosa huyo.
Ehe.
Sasa rafiki zangu katika primary school walikuwa wanajua mimi nafanya michezo ya kuimba, lakini mtaani hawajui. Kwa hiyo tulikuwa tukikaa wenyewe mida ya mapumziko ile, tunaanza kupiga mistari, tumekariri nyimbo za wasanii wengine wa zamani zile na nini na nini, tunaimba. Sasa mimi nilikuwa najistukia sana, unajua. Kwa hiyo walikuwa wanatumia neno pasha kidogo kama ile nijaribu.
Ah.
Yes, kwa hiyo ikawapasha watu. Kwa hiyo nikiwapashia wanapashika. Kwa hiyo ikawa kama mchezo fulani, oya pasha basi kidogo. So hiyo pasha ikajitengeneza ikawa hivyo. Kwa hiyo nikaongezea Mtepa kwa mbele.
Oh, interesting.
Yeah. Yes.
Interesting. Pasha, mimi nimefurahi mzee kwa kuzungumza na wewe. Mimi ni shabiki yako mkubwa sana tangu track ya kwanza.
Dawa, asante sana. Yeah.
Hiyo bado na miaka kama miwili tu niko kwenye media.
Yeah, ndio.
Kwa hiyo umeendelea kuwa consistent kwa kutoa ngoma na hits mfululizo mpaka leo.
Yeah. Yeah. Ndio.
So big fan na kila laheri kwenye your next comeback.
Yeah. Yeah.
Au sio?
Hamna noma.
Shukuru pia ambao umekuwa nasi kwenye Chill na Sky. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Asante sana, hadi siku nyingine tena hapa pa Plus TV. Kwa heri.